Unapoamua kuanza kujifunza kutengeneza mobile applications, mobile applications ni zile software zote ambazo zinafanya kazi katika simu za mikononi. So unapoamua kuanza kujifunza kutengeneza applications za mobile, kuna mambo ya msingi sana ambayo unatakiwa yafahamu kwanza kabla hujaingia kwenye swala hilo la kujifunza kutengeneza applications hizo. So ni applications ambazo zinafanya kazi katika operating system mbalimbali. Ya kwanza ni Android, ya pili ni iOS. iOS hizi ni simu za Apple. So unapotengeneza application yoyote kwa ajili ya mobile, inatakiwa utake care hiyo application inaenda kufanya kazi katika operating system ya aina gani. So katika video hii tuangalie mambo ya msingi sana ambayo unatakiwa yafahamu kabla hujaingia kwenye kutengeneza applications hizo za mobile. Of course maarufu sana inayotumika ni Android application ambayo ndio tunatumia Java programming language. Lakini kuna iOS of course na yenyewe na programming language ya kwake. Of course kuna programming language inaitwa Dart. Dart ni programming language ambayo inatumika kutengeneza application ambayo inafanya kazi kwenye Android na iOS. Of course kuna Windows Phone, kuna WebOS, kuna Palm OS. Of course hizi ni operating system mbalimbali. So kama ni application ya Android unaitengeneza, inatakiwa ujue hiyo application inaenda kufanya kazi kwenye simu ya operating system ipi. Kama ni Android utumie language ipi, kama ni simu za Apple utumie language ipi. So hizi ni simu za mkononi, hizi ni of course ni operating system, na kila operating system hapa ina programming language ambayo itaitumia kutengeneza application yake. Lakini maarufu tunayotumia ni Android, na kwenye video series ambazo nimeupload hapo kwenye link description tumetumia Android. Android ni operating system. Kwa hiyo tumetumia Java programming language kutengeneza Android applications, okay? So kuna concept za msingi sana unatakiwa uzijue kabla hujaenda kwenye development yenyewe ya hizi applications za Android. Of course zipo siku hizi platform online unatengeneza just una click na kudrag uandiki kodi, lakini hakuna application inayotengenezwa bila kodi. So huyu ambaye amekupa wewe uwezo wa kuclick na kudrag, yeye ameshatengeneza kodi, ameshaweka tayari. Ndio maana wewe una click na kudrag. Kwa hamna application inayotengenezwa bila kodi. Okay? So kama ni kodi imewekwa pale, hiyo kodi inaenda kufanya kazi kwenye simu ya aina gani, Android au iOS. So ni mambo ambayo utakuweka akilini na uweze kuyafahamu mapema. So nini maana ya Android kwanza utakuwa ujue. Android ndio tunayozungumzia, of course kuna iOS, kuna BlackBerry operating system, lakini tunaizungumzia hiyo Android. Android ni nini? Android ni open source. Ni open source na ni Linux based operating system kwa ajili ya mobile devices kama vile smartphone, tablets, computers. Mobile devices ni simu za mikononi na ambazo ndio hizo smartphone tunatumia. Inaweza kawa ni tablet. Hata tablet zipo, tablet zinatumia Android nyingi sana. Tablet za Samsung, za Tecno nyingi zinatumia Android. Unapozungumza Android, maana yake hiyo ni product ya Google. Kwa simu yote ya Android lazima uingize email ya Gmail. Of course inafahamika, ukinunua simu ya Android ili uweze kuitumia kwanza kabisa uingize email ya Gmail. Maana yake ni nini? Maana yake hiyo ni product ya Google, ni Gmail ni Google. Kwa Android ni operating system ambao owner mwenyewe ni Google. Kwa Google yeye kama yeye ametoa platform mbalimbali za kuwezesha madeveloper, maprograma kutengeneza applications ambazo zitarani katika operating system yake. Kwa hiyo amerelease SDK pamoja na IDE kwa ajili ya wewe kuandika kodi za kutengeneza hizo applications za Android. Kwa hiyo ni open source kama maelezo yanavyosema hapa. What is Android? Android ni open source, lakini core yake ni Linux based, kwa sababu hata Linux operating system muonekano wake ni kama vile Android. Okay? So Android imekuwa developed na Open Handset Alliance ambayo ni Google ndio ame release Android. So kila version ya Android maana yake Google ndio ana release hizo Android versions. Ni language ipi ambayo inatumika kwenye kutengeneza applications za Android? Java. Java ni high level programming language na ni object oriented. Of course katika video zote ambazo nimeziupload YouTube hapa tumetumia sana Java. Tumeitumia sana Java na kidogo tumeitumia na PHP kidogo. Sasa PHP ni kama kuwezesha application yetu ikaweza kuintegrate na database. Kwa unatumia PHP kama API. So PHP ni API, lakini language ya kutengenezea application hiyo Android, Java ndio inatumika. Kwa mtu ambaye anataka kujifunza kutengeneza applications za Android haipukani na hiyo concept ya Java. Na unapojifunza Java utakuwa ujue vizuri object oriented. Usipoelewa vizuri concept ya object oriented Java, kutengeneza application ya Android itakuwa ni swala ambalo haliwezekani, kwa sababu huku ni just class na object na inheritance ndo zimetawala sana. Okay. So nini maana ya Android? Of course nimeielezea kwamba yenyewe ni open source na versions nyingi zimekuwa released. Okay, ya kwanza Google release mwaka 2007 na nini. So hizo ni history tu. Lakini kwa nini Android ipo? Kwa nini kuna operating system ya Android? Ukisema Android maana yake ni simu ya mkononi hiyo mtu anatumia aweze kupata huduma mbalimbali. Siku hizi watu wanalipa umeme kwenye simu, Fanya miamala ya kifedha, kutuma na kupokea fedha na nini kwa kutumia simu ya mkononi. Mtu benki anaweza siende kabisa, yeye anacheza na simu tu. Hiyo simu lazima iwe na application ya kuwezesha kufanya hivyo, kama ni Tigo Pesa, M-Pesa, wameshatengeneza applications zao ambazo ni za simu za mkononi za Android of course. Kwa hiyo unaweza kutumia application zile kumtumia mtu pesa na kuangalia taarifa zako za kitransaction kwenye Tigo Pesa. Ni application ya Android. Unaposema kwa nini Android, sababu ndo hizo, ili kuweza ku meet requirements kati ya kuweza ku meet kati ya customer pamoja na business. Yaani wafanyabiashara waweze kukutana na wateja wao kwa kutumia mifumo mbalimbali. So kwa mfano ukiangalia kama vile NMB, CRDB wote wana application yao. Kwa hiyo wanakuwa karibu na wateja wao kwa kutumia hizo application. So wewe mambo mengi unatumia kwenye application, unatumia application, unaona unauliza balance ni kiasi gani imebakia kwenye account yako kwa kutumia application hiyo ya CRDB. Why Android? Sababu ni kwamba kuna wale wafanyabiashara ambao wanataka wakutane na wateja wao, wa meet zile requirements za wateja wao. Kwa hiyo ndio maana wanatengeneza hizi application. So from business to customers, business to customers, okay, wafanyabiashara kwa wateja wanatumia applications. Of course siku hizi biashara nyingi zimehamia kwenye applications za Android. Yani mtu ana business yake ameitengenezea application. Kuna mtu anafanya mafunzo ya online, anafundisha watu online, ametengeneza na application. Kwa hiyo ni sababu hiyo why Android. Sababu nadhani hata wewe unazo, zipo nyingi, kwamba business to customer, lakini kitu kingine ni business to business. Wafanyabiashara wanapotaka wenyewe kuwasiliana wanaweza kutumia application ya Android, lakini mambo mengine ni social interaction, collaboration pia. So why Android? First one is open source, lakini larger developer and community reach na community support, increased marketing kwenye masuala ya biashara hayo. Kuna inter-app integration, ina reduce the cost of development, higher success ratio na ina rich development environment. Hizo ni sababu, lakini sababu nyingine ni kuweza ku meet demand katika market pia. Kwa hiyo increase the marketing, kwamba unatakiwa meet demand ya market kwa kuwafikia wateja wako, customer relationship management. So unapotengeneza application ya Android unatakiwa ufahamu application hiyo unayotengeneza unatengenezea nani, inaenda kutumika wapi na nini. Of course ni mambo ya software development process hizo ambazo tunaziona hapo mbele muda si mrefu. So utengeneze application ya Android kwa kujifurahisha, kwamba natengeneza nijifurahishe? Hapana. Inaenda kusolve problem gani hiyo application unayotengeneza, na itakuwa ifuate zile software engineering principle na discipline pia. Okay, ifuate zile discipline za software engineering. Lazima uanze na requirements, uje design, implementation na nini. Hiyo software ndio inaweza ikawa ni yenye manufaa. So categories of Android applications. Of course Android applications nashindwa kuzieleza maana zipo nyingi. Kuna zinazohusu masuala ya finance, masuala ya navigation. Za navigation ndio zimejaa nyingi siku hizi, hadi hizi GPS applications za kutrack location. Kuna zile za runner, mtu mwenye kufanya mazoezi anaweza ka download application hiyo kujua amekimbia kilomita ngapi na nini. Hizo zinahusu navigation. Marine navigation, kuweza kujua current position yako ipo wapi kwa kutumia application ya Android. Kuna nyingine za books, online books, food and drink, mambo ya food delivery, ikiwa na maana kwamba mtu ana restaurant yake ana just kudeliver vyakula kwa wateja, ametengeneza application. Kuna za multimedia, yani hizi ni media players mbalimbali, VLC mojawapo, utilities zipo nyingi, references, kuna weather forecasting, kuna lifestyle, news, social media ndo zimejaa kibao hizi, WhatsApp na nini, of course Telegram, Instagram, nadhani nyingi sana unazijua. Kuna businesses, kuna applications za business, of course kuna zile za kuposti biashara yako online watu wakaiona na nini, zipo zimetengenezwa. Kuna nyingine za mambo ya sports na kuna music. Hizi ni categories of applications, lakini zinaangukia kwenye mazingira huenda application hiyo nani na nani wana interact, business to customer, customer to customer, business to business au government to business. Imeangukia katika kundi lipi katika hayo? Okay. So kuna versions za Android. Of course versions hizi tukiingia kwenye development of course utaziona hizi zote utaziona. So kuna version ya Honeycomb, kuna Froyo, kuna Donut, Lollipop, Nougat, Pie, okay, zipo nyingi. Kuna Gingerbread, Ice Cream Sandwich, Marshmallow. Hizi zote ni just versions. Na version inaweza ika affect development ya application yako ya Android. Unaipeleka Kuitest kwenye simu ya mkononi ili application haifanyi kazi kwa sababu version umechagua version ambayo sio. So unapoenda kutengeneza application ya Android kwenye IDE ambayo nitakuonyesha hapo baadaye, inatakiwa hizi version uweze kuzielewa. Kuna version za miaka ya nyuma sana hapa ambazo kwa sasa hatuzitumii kabisa. Sasa hivi huwezi kuikuta version ya Donut, Honeycomb huwezi kuikuta. So current sasa hivi watu wanatumia hii version 6.0 ambayo ni Marshmallow, kuna hiyo Oreo ambayo ni 8.0, kuna version ya Android 10. Hizi ni versions mbalimbali. Kwa kila version ina application programming interface yake ambayo tutaiona hapo mbele. So hizi kusumbua hizi just the versions za Android, okay? Kuna API levels. So API inasimama kama application programming interface ambayo ndani yake kuna library za kutosha na package zinazowezesha wewe kutengeneza application yako ya Android. So the framework of API may consist kitu gani? So API ni application programming interface. Unaposema interface, maana yake humo ndani yake kuna manuva kadhaa ambayo we kazi yako ni ya kuyatumia hayo manuva kuweza kutengeneza application Android. So yenyewe ime contain package pamoja na classes. Package pamoja na class. Unaposema package, ndani ya package humo ndani kuna class. Unaposema package ni kama li container kubwa ambalo ndani yake linatunza class. Kwa hiyo ukishakuwa na package, maana yake unaweza kai call class fulani. Na ukishaitumia class fulani, ndani ya class hiyo unaweza kuwa na method ukazi call, ukazi override. Okay? So hiyo ndo API kwenye masuala ya Android. So a set of XML elements. So XML ni language inayotumika katika kutengeneza interface ya Android. So Android application unatumia XML interface, kwenye upande wa backend unatumia Java, okay? So hiyo ni concept ya API. Of course ni maelezo tu, lakini application programming interface yenyewe imecontain class pamoja na object na method pia, method ambazo ni built-in methods ambazo unaweza kuzi override. So levels za hiyo API, kuna API level 10, of course sasa hivi tupo kwenye 16, kuna level 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 na 1. So sitegemee kama utachagua version 1 au 2 au 3 au 5. Of course application yako haitakuwa supported na itarun sometime inaweza ikarun exceptions kwenye simu za mkononi. Okay, so exception nitaizungumzia hapo mbele. Nini maana exceptions, okay? Environmental setup. So unapotaka kutengeneza applications za Android, cha kwanza uwe na Java Development Kit. So kuna concept hapa ya msingi sana. Kuna utofauti kati ya SDK na JDK of course. Kama umesha note hicho kitu, kuna tofauti kati ya SDK, yani Software Development Kit, na Java Development Kit. Okay, so ngoja nizitofautishe hizi. So SDK hiyo ndio ina direct kwamba application unayotengeneza wewe ni application itakayofanya kazi kwenye simu zipi. Hiyo ni SDK, Software Development Kit. Ndani ya hiyo Software Development Kit kuna kama kiji framework fulani hivi ambacho unatakiwa ukifuate. Ndani yake humo kuna class, humo kuna objects, lakini kuna built-in methods pia ambazo unazitumia kutengeneza application yako ya Android. Hiyo inapatikana kwenye SDK. Kwa SDK ya Android na SDK ya Flutter ni vitu tofauti. SDK ya Flutter inaeleza kwamba wewe application utatengeneza hapo itarun kwenye Android na kwenye Apple, simu za Apple. Hiyo ni Flutter. So kuna SDK ya Flutter, kuna SDK ya Android. So hizi ni SDK tofauti na framework yake ni tofauti, kwa sababu ukiingia kwenye Flutter framework yake ni tofauti na Android framework yake ni tofauti. So kilichosababisha framework zote tofauti ni SDK, Software Development Kit. Kwa kutumia hiyo SDK now unaweza kutengeneza application ya Android na ina versions hizo, SDK ina versions zake. JDK, Java Development Kit, hii ndani yake inakuwezesha wewe sasa hiyo kompyuta yako kuwa kama umehost hiyo SDK na kwamba command yote utakayoandika kompyuta iweze kuielewa command hiyo. Otherwise application ya Android hata installation pia haiwezi kwenda mbali ya hiyo software ambayo unaitumia kutengeneza application ya Android. Hiyo software of course unatumia Android Studio. So hauwezi ukafanya chochote kwenye Android Studio kama huja install JDK. JDK yenyewe ndio environment setup inayokuwezesha wewe kutengeneza application. So Android Studio hii ni just ya software ambayo ni ya Google of course, na yenyewe imekuwa released na Google na ni open source kwa ajili ya kutengeneza applications za Android. So ame integrate Android Studio pamoja na IntelliJ. So kuna IntelliJ IDEA. Of course IntelliJ IDEA ni just a Software ambayo inatumika kutengeneza applications za Java. So Android Studio imebase na IntelliJ. Okay, hiyo ni just a concept. So Java Development Kit JDK, you can download the latest version of JDK katika hiyo Oracle source. So kwenye Java technology hiyo ni source. Hiyo ni just a link. Kama nilivyosema, huwezi uka install Android Studio kama huja install JDK kwa sababu ndio environment yake. Na huwezi ukatengeneza application ya Android kama huja install SDK. Na SDK utakao install lazima hiyo SDK useme ni SDK itakayoenda kutengeneza application ya Android ya version gani, Marshmallow au version gani. Na ukimiss SDK hata moja ambayo ni ya muhimu sana kwenye kutengeneza application, application utaitengeneza lakini haitarun kabisa. Lakini kwenye JDK usipo install, maana hata installation ya Android Studio inakuwa imeishia hapo. So uweze kutofautisha hivyo vitu. Ukisha download Java Development Kit, kuna kuset environmental variables ili uiwezeshe kompyuta iweze kurun command za Java kwenye command prompt ikaweza kuziunderstand, otherwise haiwezi kazi understand. Dhumuni kubwa la kuset path katika environment variable ni kuwezesha kuandika command za Java kwenye command prompt, na ndio mara nyingi tunatumia kwenye mazingira hayo of course. So japo Android Studio by default ukiwa unafanya installation ndani yake kuna option ya ku download Java Development Kit, okay? So now Java IDE, there are so many sophisticated technologies available ambazo zinatumika kutengeneza applications za Android, lakini officially inayotumika ni Android Studio. Of course zipo nyingi mno, hata hii Visual Studio Code unatengeneza application. So tunachoangalia sisi ni community support utakaoipata kwenye hiyo software uliochagua kutengeneza applications za Android. Tunaangalia community support, tunaangalia pia integration, community support pamoja na large community support pamoja na integration. So nitashangaa sana mtu akitengeneza application ya Android afu akatumia Visual Studio Code na wakati large community ya madeveloper duniani wanatumia Android Studio. Hii maana yake ni kwamba ukikutana na problem, kama umetumia Visual Studio Code ukakutana na problem ambayo ni complicated, alafu ukaenda online kutafuta solution, utakuta hamna mtu ambaye alikutana na problem kama yako. Suppose kwamba project ambayo unaitengeneza imefikia 80% na umetumia muda mrefu, alafu umekwama eneo hilo, alafu community support umekosa, of course utasuffer sana. Lakini Android Studio inatumika na wengi na ni official na full package, library za kutosha, na kwa sababu ni Google wamerelease kila baada ya wiki unakuta imeupdateiwa hii Android Studio, kwa wanairahisisha. Kwa Android Studio ya mwaka jana na ya mwaka huu ni tofauti. Na mwaka jana ilikuwa ni complicated, ya mwaka huu kuna baadhi ya complications wamezitoa, maisha yanazidi kurahisishwa. Kwa unakuwa ndani ya ile framework ambayo Google anaipa support. Tofauti unakwenda sehemu ambayo hamna community support, of course utakuwa katika dunia peke yako na ukipata problem utasuffer a lot. Ya pili ni Eclipse IDE ambayo yenyewe of course watu hawaitumii siku hizi, hasa wanatumia Android Studio na Visual Studio Code. Officially large community support inapatikana kwenye Android Studio. Okay, so now kwenye Android applications kuna components. Application components are essential building blocks of Android applications. Ya kwanza tunayotumia ni manifest. Of course sizungumzii sana manifest kwa sababu kwenye video series ambayo nimezi upload hapo tumeonyesha masaa haya kwa practical kabisa. Nimetengeneza applications nyingi sana. Kwa ukizipitia hizo utakuwa umeshaelewa manifest kazi yake ni nini. So manifest inafanya kazi ya kuregister class, yani kuregister activities of course. Manifest of course, manifest ni file muhimu sana kwa sababu permissions zote za Android. Sometime unaweza ukafungua simu yako mkononi ukataka kumpigia mtu kwa kutumia WhatsApp, kumpigia mtu simu kwa WhatsApp kwa video call. Yani WhatsApp inakuomba access ya kuaccess kamera. Itakuja message kwamba hii WhatsApp inataka access kamera mpaka uclick OK. Zile ni permission. So permission zile unaziset kwenye manifest au just ku write kwenye storage device. Sometime Android kuna baadhi ya applications ambazo unapoziinstall tu zinakuomba uweke on location, lakini pia zinakuambia kwamba uaccept kwamba hii simu ita access namba zako za simu, contacts. Inakuambia kwamba hii simu ita access memory card. Zote hizo unazikubali, unaziclick okay. So katika Android maana hizo ni permissions tunaita na unaziset kwenye manifest.xml. So hili ni file ambayo ipo kwenye Android applications na linafanya kazi pia ya kuregister activities mbalimbali na kuilaunch application ya Android of course, okay? Yani pale kuifungua, mtu anapokuwa anaifungua application ya Android, file la kwanza kuwa loaded ni manifest, ndio litakuwa loaded, okay? So Android application components ya kuna activities, services, broadcasting receivers, na content providers. Okay, so activities of course ni page kama kwenye website unaposema index.html, then home.html, then about us.html. Kuna page za HTML hizo zinaitwa kwenye web design huko. So kwenye Android hizo tunaziita ni activities. So activities yenyewe ni user interface ambayo ina handle user interaction of the smartphones. So kuna activities, kuna fragments pia ambazo tumeshazifanyia practical kwenye video series hizo ukiangalia. Kuna services ambayo kuna sometime kuna vitu kwenye simu vioni, lakini vina run at the background na vinakula bandwidth. Yaani mtu hujafungua WhatsApp lakini unaambiwa kwamba umetumia MB 10 na wakati hujafungua application yoyote ile. Nini vinavyosababisha bundle likaisha mapema wakati hujafungua, hujaingia WhatsApp, hujaingia popote? Kwa nini bundle linaisha? Kwa sababu kuna services zina run at the background. So hizi services ndo ni nyingi kuliko hata application yenyewe ya WhatsApp ambayo utaifungua. Sababu application ni moja, lakini services ambazo zinawezesha application ikaweza kufanya kazi zipo nyingi, zina run at the background. Na kwenye kutengeneza applications za Android zipo services. Kuna services and services zina life cycle ambayo tutaizungumzia life cycle, kipindi services inakuwa created au inakuwa resumed au inakuwa stopped au terminated. Okay, so broadcasting and receivers ni just interaction between operating system and the application. Kumbuka kwamba hiyo application unayotengeneza inaenda kufanya kazi kwenye simu ya mkononi, na hiyo simu ya mkononi na operating system yake. Umetengeneza smartphone application inaitwa labda application ya online chat, ndio application unayotengeneza wewe. Itaenda kufanya kazi wapi? Kwenye Android operating system. Katikati yake kuna kwa na interface hapo inaitwa broadcasting receivers. Okay, so we have a content providers ambayo ina handle data and database management issues. The providers of course kwenye kuiunganisha application ya Android na database utakutana na hiyo content provider. Of course database inayotumika ya awali kabisa kwenye Android application ni SQLite. Kuna database inaitwa SQLite. Imeitwa Lite kwa sababu ni light kweli, na yenyewe imekuwa designed kwa ku accept small amount of data. Kama una complicated scenario, huruhusi kutumia SQLite. SQLite ni kwa ajili ya kumanage data ambazo ni very small in size, lakini kama una complicated requirements ambazo zina involve complicated query and relationships, hutakiwi kutumia SQLite. Hutakuwa na uwezo wa kufanya management vizuri, unatakiwa utumie database nyingine ambazo zinafanya kazi zilizoshindikana kama Postgres huko na MySQL. Ni database ambazo zinatumika kwenye enterprise systems. Enterprise system ni system ambayo ina integrate mifumo ambayo ipo kwenye functional area mbalimbali. Ni enterprise system. So huwezi kutumia SQLite kwenye mifumo ile ambayo ni enterprise systems, haiwezekani. Japo unaweza, lakini adjust ya system hiyo itasuffer sana, kwa sababu SQLite ni kwa ajili ya small amount of data. Kwa Android application hizi zinatumia SQLite. Kwa hiyo kama una Android application ambayo inatumika na watu wengi kwenye enterprise organization, labda huruhusi kutumia SQLite, ndio kwa Android application we connect na database ya MySQL, Postgres. Na ndio tulichokifanya kwenye video series ambazo nimeupload, tumetumia database ya MySQL na Postgres. Mtu ana login, ana log out na anafanya mambo mbalimbali kwenye application yetu, ana interact na database ya MySQL. So kama ni database ambayo, kama ni Android application umeitengeneza ambayo labda pengine kwa ajili ya college, watu wanaingia wanaona matokeo na nini, huruhusi kutumia SQLite. So SQLite inahifadhi small amount of data. Kama mtu anaitumia application yeye mwenyewe kwa ajili ya kuhifadhi kalenda zake mwenyewe, of course anatumia SQLite sababu ni inarun katika single device, hiyo smartphone ya anaitumia mtu mwenyewe binafsi. So sina haja kuzungumzia na activities. Sasa nisema activity ni just like web page ambayo na kwenye Android huku tunaziita ni activity, kwenye Flutter tunaziita ni class, of course, just like a class. So activity represent a single screen, of course.
Nishaitolea maelezo. So namna activity structure yake inakuwa ni class, lakini kunakuwa na interface yake, yani user interface GUI yake ambayo umeitengeneza kwa kutumia XML. Lakini operations zilizofanyika katika XML zitakazofanyika kwenye file XML hizo operations, of course itakayo handle logics ni Java. So XML ni interface, unatengeneza interface. Kama ni page ya login, activity ya login, kutakuwa na button ya kubonyeza, zile input field na nini, hiyo ni XML itatumika. Backend itakayo process hiyo username na password kama ni correct, backend itatumika Java. Kwa kama ni Java, unaitengenezea class ya Java, na hiyo class itakuwa inaitwa jina lolote ambalo wewe utaona linafaa, lakini hapa nimechukulia mfano public class main activity. So extends ni keyword inayotumika kufanya inheritance as well. Extends ni concept ya object oriented programming. So extend ni keyword inayotumika kufanya inheritance ya class. So kuna concept nyingine inaitwa implement inayotumika kufanya inheritance ya interface. So unapoamua kujifunza kutengeneza applications za Android, hutakiwi kukimbia kujifunza Java tena, hasa huo umeelewa kwa ufasaha uliokuwa mkubwa object oriented programming. Yaani huo umeelewa vizuri. Kama hukujaelewa vizuri, basi hakikisha kwanza umeelewa kwanza object oriented programming. Hakikisha umeelewa yani ipasavyo. Otherwise huwezi kutengeneza application ya Android kwa sababu humu extends na implements ndio vitu ambavyo vimetawala sana. So unaposema extend au implement, ndani yake sasa humu ya hii class inaitwa main activity, utavitumia vile ambavyo umeimplement kule juu, na utavitumia kwa lazima, kwa sababu umeimplement class fulani ambayo ni interface. Kwa hiyo uta override method za kutosha. Kwa unapofanya method overriding pale ndo kunakuwa na shida sasa ya mtu anakwama, hii method ni nini kazi yake na nini, anakwama kwa nini? Object oriented concept ilimpiga chenga. Okay, so now we have our services, okay, ambayo ni tulisema hizi zina run katika background, services. So kwa sababu ni service na katika background kwenye Java, unatengeneza class inaitwa my service, then una extend class inaitwa service ambayo ni built in. Kuna broadcasting and receiver na tulisema kuna content receiver. So other components we have fragments, views, layouts, intents, resources and manifest. Fragment ni like activity, lakini yenyewe ni view. Views ni user interface, of course tutakuja kuicheck kama vile button, list, spinner, check boxes hizo zipo nyingi check boxes na radio buttons, buttons zile mtu za kubonyeza zile, na buttons zipo nyingi, zipo material buttons of course, zipo floating action buttons ya hizo zote ni views, lakini zipo container mbalimbali ambazo zinatumika kuformat layout yako. So layout ni hierarchy fulani ambayo ina control screen itaonekanaje, itaonekana nusu, itaonekana yote, ni layout. So kuna layout ambayo screen itakuwa imejipanga katika hali ambayo kwamba ni linear layout, constraint, kuna coordinator layout, kuna relative layout, of course zipo nyingi na masala mengine. Manifest nimeshaizungumzia. Resources ni just a project structure ambapo kama website vile, kwenye website unakuwa na folder linaitwa images, humo utaweka picha. Kunakuwa na folder linaitwa styles, humo utaweka CSS. Unakuwa na folder inaitwa JS, humo utaweka mafaili ya JavaScript. Na kwenye Android hivyo hivyo. So kwenye Android maana yake inaitwa resources. Kama unataka uwe na rangi utaweka katika file inaitwa colors. Unataka picha, picha zinakaa ndani ya drawable. Wakati kwenye web design picha zinakaa katika directory inaitwa images au EMG, IMG. Kama web umepitia vizuri inakuwa na structure na Android ina structure of course. Picha zinakaa ndani ya drawable. Lakini mafaili ya XML yanakaa ndani ya hiyo namba 3 inaitwa layouts. Fragments zinakaa ndani ya layouts. Intents just is ni ya class ambazo hazina. So manifest ni file ya XML. Okay. Software development life cycle. Software development life cycle ni hatua ambazo utazipitia kwenye utengenezaji wa applications. Inaweza kuwa ni application ya website, application ya Android au application ambayo ina involve physical devices. Of course watu siku hizi wanatumia Arduino sijui na nini kwa ajili ya kutengeneza mifumo mbalimbali. Okay. Unapotengeneza application ya Android huwezi kukurupuka tu hivi ukasema natengeneza application leo. Of course utakuwa umeenda kinyume na software engineering discipline, eh? Kwa sababu Haujatuambia hiyo software inafanya nini, benefit zake zitakuwa ni zipi. Kwanza wewe mwenyewe utatumia gharama kiasi gani kuitengeneza, requirements, detailed design hujafanya, hujui unachokifanya nini. Yaani usipojua unachokifanya, of course software hutaitengeneza, kwa sababu lazima uanze na planning ili ujue hiyo software inaenda kusolve issue gani, hata kama ni ya kujifurahisha, inasolve issue gani. Otherwise iwe ni project ambayo unaitumia kujifunza. Haikatazwi. Unaweza kuwa na project yako, unasema bwana, project yangu hii nitaitumia kama sehemu ya mafunzo, naitengeneza, nitapokwama nitaingia YouTube, nitaingia Google ndo kujifunza mwenyewe. Sawa, hapo upo sahihi. Lakini kama unatengeneza application ambayo unampelekea mteja, mtu kama anatengeneza application, huruhusiwi kumtengenezea application kwa kukurupuka hata kidogo, mpaka uje na planning. Hata kama yeye ndo ametaka, lazima wewe uje na planning kwamba kwa hiyo software ambayo umetaka wewe, planning yake ipo hivi. Okay, so kwenye planning hapa unakuja kuweka mikakati na mipango. Mimi nataka nitengeneze application kwa ajili ya biashara yangu. Mimi nafanya biashara ya kutoa mikopo kwa watu. Kwa hiyo nataka wale watu ambao nawakopesha, kipindi wanarejesha mikopo yao, zile installments, mteja awe anajua installment yake amefikisha kiasi gani na bado deni kiasi gani. Sasa hizo taarifa zote sio lazima aje kwenye kampuni aje aziulize. Akidownload application yetu, akiingiza username na password, anaweza kaona installments zake. Hiyo ndo planning. Na kwenye planning, kwa hiyo kwenye planning una identify a problem. Problem ni nini? Problem, wateja wanakuwa wanajazana kwenye ofisi kuuliza makato yao yanaendaje. So hutaki wewe wajazane, unataka uweke application ya Android, watakuwa wanaangalia huko huko kwenye application. Hiyo ni problem ume-identify kwenye planning. Planning pia unakuja ku identify just baadhi ya requirements. Okay, so step number 2 unakuja kwenye analysis. Okay, unafanya analysis na master analysis ni technical issues na documentation na kuchukua way ambayo hiyo jambo lita happen. Software analysis, unafanya analysis. Analysis maana ni kwamba unajua kufanya upembuzi yakinifu kwamba hiyo application itakuwa ina design gani, yani rangi itakuwa na rangi gani. Kwenye kampuni yetu tunatumia rangi ya blue kwenye mashati tunayovaa, wafanyakazi wanavaa nguo za blue, logo yetu yenyewe ni ya blue, kwa application na yenyewe ina rangi ya blue ili kuweza kumatch. Unafanya analysis, una collect data kuhusiana na hiyo application inaenda kusolve tatizo gani, nani atakayetumia, na wewe atakayetumia ataingiza username na password. Kwa hiyo kumbe wataingiza username na password, ndio hizo zinakuwa ni input zake ambayo ni requirements. Okay, so hizo requirements ukishazipokea na nini unakuja kuzifanyia analysis. Kwenye analysis unakuja kutambua functional na non-functional requirements, kwamba umekusanya requirements nyingi kutoka kwa wateja ambao wanatengeneza hiyo system, lakini kuna vitu vingine sio lazima viwepo kwenye mfumo, sio lazima. Hivyo ambavyo sio vya lazima ni non-functional requirements, vile vya lazima ni functional requirements. Kuhakikisha kwamba system unacheza na functional requirements, hata zile non-functional requirements zisipokuwepo, mteja anaitumia tu system. Kuna system sasa hivi zina run kwenye web, kwenye internet, hazina CSS, zimetengenezwa kwa HTML peke yake, yani hazina urembo kabisa, lakini zina solve problem. Umeona? Kwa rangi sio kitu cha msingi sana. Yaani mimi kukutana na message ya nimekosea username na password, sio lazima iwe nyekundu ile message. Naweza kaambiwa tu umekosea username na password nikaelewa. Hizo ni kwenye analysis, moja kuangalia input na output zitakuwaje na report zinazotoka kwenye system. Design, step number 3. Step number 3 design, unakuja na prototype. Unakuja na conceptual design. A conceptual design is just like a concept. Hapa kwenye design unakuja na structured analysis, michoro. Unakuja na michoro ya hiyo, ni kama vile nyumba, unajenga nyumba. Lazima uanze planning unapojenga nyumba kwamba hiyo nyumba itakuwa na vyumba vingapi, familia yako ni kubwa kiasi gani, je itaenea na nini. Unajua kufanya upembuzi yakinifu, analysis. Hii ardhi ambayo nataka nijenge nyumba, je inafaa? Hiyo ni analysis. Design ramani ile ya nyumba yenyewe. So kwenye software sasa huku hizo ni structured analysis pamoja na data model. So kama ni software inatumika na database, kama una database itakuwa interact na database. So na design inaweza kawa ni ER diagram, flow chart, sequence, event processing chain. Zipo diagrams nyingi, data flow hizo, of course zipo nyingi.
Zote zinaangukia katika design. So design ni prototype, just like system ikikamilika itakuwa hivi, ndio design. Na kwenye design unachora structured analysis, unachora na graphical tools za kawaida kuonyesha system itakuwaje, okay. Now ndio development ya kutengeneza application Android, okay. So development na implement code kwenye IDE. Wewe unaandika kodi za Java sa kwenye IDE. Ndio maana development. Unafanya programming, unaandika kodi. Na during development hapo unatakiwa user wa involve pia, kwa sababu tunasema moja katika factor ya kuferi kwa mfumo ni user kuinvolve pale. Kuna factors for information system failure na success. Sababu zinazopelekea mfumo kufeli ni zipi? Cha kwanza kabisa ni user involvement. Kipindi unafanya planning, kipindi unafanya analysis, unafanya requirements gathering, kipindi unakuja na design na prototype, na kipindi unafanya development na implement code. Hizi step zote mteja je, alikuwepo? Yaani yule ambaye unamtengenezea hiyo system je, alikuwepo? Alishiriki? Alikushauri? Alisema hiki toa, hiki usitoe? Au ulikuwa unafanya mwenyewe umejifungia chumbani, unatengeneza program umejifungia chumbani. Imekamilika, unaipeleka, haimeet requirement kwa sababu kuna vitu wewe ulikuwa unavifanya sivyo. Oh, kwenye development unaandika code na unaelezea hiyo code inafanya nini kwa mteja ili mteja akushauri, bwana hapo ingekuwa hivi. Ukishafanya development, tuna assume kwamba development utakokuwa unaifanya unaweza kuifanya katika mistari kadhaa. Of course unaweza kutumia Agile au Waterfall. Hizo ni manuva mbalimbali za kutumia kutengeneza applications. Kuna Agile, kuna Waterfall. Hizo ni life cycle. Kipindi unafanya development ya software ya Android au software yote hata kama ni ya website, kwenye ile stage ambayo unaandika kodi kuna mawili, ima unatumia Waterfall au Agile. Of course wengi wanatumia Agile. Waterfall ndio of course ina changamoto, unatengeneza mpaka inaisha ndio inaenda kutumika, na hiyo inatumika kipindi pale ambapo problem ipo well defined. Unatumia Waterfall kutengeneza software ambayo requirements zake zipo well defined, yani hakuna matongotongo ndani yake, yani requirements zipo clear na problem ni very simple, rahisi kuielewa, rahisi kuitengenezea kodi. Unaweza kutumia Waterfall kwa sababu Waterfall unaanza kutengeneza mpaka unamaliza, mteja hujakutana naye. Kwa una uhakika unachokifanya kitakuwa ni sahihi kwa sababu requirements zipo clear. Lakini sometime kwenye organization mambo yanabadilika. Leo reception ilikuwa huku, kesho reception ipo huku, kesho kutwa mganga mkuu yupo kule, kesho kutwa unakuta malipo hayafanyiki hivi, na wewe application yako uliitengeneza kumeet requirements za mwanzo, lakini baadaye organization inabadilisha structure, boss ni mwingine, requirements zina change, unatakiwa utumie Agile. So Agile unatengeneza step kidogo, afu inaenda kwa user. User anakwambia hii step ambayo kodi ambazo umeziweka hapa, hii step siku hizi hatuifanyi, hii process siku hizi haipo. Kwa hiyo wewe hujafika mbali kwenye project unaitoa pale. Hiyo ni Agile. We have a testing stage. Testing maana yake ndio hivyo tena, usha implement software. Usha implement software, sasa unaifanyia testing. So testing inaweza kufanyika kipindi huja release, na testing inaweza kufanyika kipindi unaifanyia maintenance. So ukishafanya development utakuwa ijaribu, na kujaribu utakiwa ujaribu wewe ambao umeitengeneza, jaribu mtu mwingine, na of course inakuwa ni watu ambao wana knowledge na masuala ya hacking kidogo, ndo na test hizo software kuangalia robustness yake na trustworthiness yake, lakini kitu kingine ni reliability yake, lakini kingine ni security yake, lakini kitu kingine ni report inayotolewa pale, lakini kitu kingine ni accuracy. Kwa testing ina involve mambo hayo, na umeshatengeneza inafanywa testing. Okay, na testing zimegawanyika, unaitest program yote au unatest vipande vipande. So unaweza whole program or unit testing. After testing, now version number 1 inakuwa released. Version number 1, so ile software itaandikwa V1, yani version number 1. Maana yake imetoka kwenye kiwanda kutengenezwa. Version number 1. Okay, so in case of Android application now you release katika App Store, of course ni kwa Apple, Play Store ni kwa Google. Baada ya kurelease, hakikisha hiyo software unaitolea support. Support ina involve maintenance, Ina involve pia na help desk of course na frequent asked questions as well. Support ina involve frequent asked questions, help desk, hizo zote zinajumuisha ni support. Ko maintenance pia nayo ina involve support. Mambo matatu: help desk, maintenance na hiyo. Okay, sio hiyo ndo support. Yaani watu wanapokuwa wanaitumia ushai release, wanaweza kuwa na maswali mengi kipindi cha mwanzo mwanzo wanaitumia kutana na changamoto na ni bado ngeni hiyo software. Kwa hiyo inatakiwa ni wewe developer muda wote uwe active kwenda kutoa support. Mtu akikwama na support hapo ina involve pia na kutoa na training pia. Just a training inatumika bado inaendelea kuwaelekeza hata kwa simu na nini, training wewe kama developer. Lakini kwa in case Android applications mteja anaweza akawajulikani ni nani. Wewe umetengeneza, umeupload Play Store, watu waitumie kule. Kwa hiyo support unaitolea kule. Sasa ndio unapo upload application Play Store, pale kwenye Play Store account unatakiwa uweke details ambazo Google anakuambia weka hizi kwanza kabla application haijawa live. Namba za simu, unaishi wapi, sometimes hadi kitambulisho na upload cha taifa, ili mtu awe akupate ikitokea kuna shida kwenye application yako aweze kupata support. Lakini kama ukitengeneza page ya community support, rahisi zaidi, itakuwa ni yapendeza zaidi, japo Google wameweka huu mwanya. Yaani mtu ana comment pale kwenye application yako Google pale pale Play Store, na wewe unaweza kaiona ile comment na ukamjibu kama vile unavyoona YouTube watu wanavyo comment na Play Store. Mtu anapo download application anaweza ka comment, na hiyo yenyewe ni moja hapo katika support. Okay, so now proposed references. Of course katika masuala haya ambayo tunajifunza references ni hizo. Unaweza kaingia hapo, kuna vitabu hivyo. Kuna kitabu cha huyu bwana wa kwanza Android Development 2008. Kuna tutorial point pia, W3 School, Udemy hiyo of course, Java Point. Hizo ni site ambazo unataka uingie ujifunze. Okay, hizo ni source. Okay, so now ndo mwisho wa presentation, na hii ilikuwa ni presentation ambayo nilikuwa najaribu kueleza mambo ya msingi sana unapojifunza Android applications. Of course presentation nitazitoa nyingi zaidi ambazo ni theory, na unataka kujifunza sasa namna ya kuzidesign, itabidi uangalie hiyo link description hapo, nimeweka series za kutosha sana za Android application na zinakuhitaji wewe uweze kwenda kuziangalia.